KTN.
Tume ya kutetea haki za binadamu nchini KHRC, shirika la elimu bora kwa ushirikiano na wazazi wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha ambao watoto wao waliaga dunia kwenye mkasa wa moto mwaka jana, wamewasilisha kesi mahakamani wakitaka serikali kuwachukulia hatua wote waliozembea kazini kwa kukosa kuhakikisha usalama wa wanafunzi 21. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KHRC pamoja na shirika la elimu bora imewasilisha kesi mbili mahakamani Nyeri kwa jaribio la kutafuta haki kwa familia za watoto 21 waliofariki kutokana na mkasa wa moto wa mwezi Septemba mwaka jana katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha. Tume hiyo pia kupitia kesi zilizowasilishwa mahakamani inataka familia hizo kupewa fidia.
Mainly seeking from the court is the defense of the Constitution and the upholding of the rights of the deceased children that their lives were cut short during the Endarasha Hillside Academy fire on the 5th of September 2024.
Baadhi ya matakwa yaliyo kwenye kesi hizo ni kuomba mahakama kushinikiza serikali kuchukulia hatua wote waliofeli kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni humo.
We know that the cases will never resurrect the 21 little boys. But it is a pity that we can assume that after such an act happened, then everything just goes on normal.
So mainly what we are seeking to achieve through the constitutional petition is to hold those that are duty-bound accountable to their responsibilities and duties, more so the school, Hillside Endarasha Academy, more so the owners of the school, and more importantly, the Ministry of Education.
Tume hiyo imeshtaki Wizara ya Elimu, shule ya msingi ya Hillside Endarasha pamoja na usimamizi na wamiliki wa shule hiyo wakati ambapo mkasa huo ulitokea. Wanasisitiza kwamba mkasa huo ulitokana na utepetevu wa usimamizi wa shule na baadhi ya maafisa katika Wizara ya Elimu.
We are convinced that there was negligence and that justice needs to be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job.
We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights. That our parents, ourselves, will never take our children to school only to be called to collect bodies.
Tume hiyo pia imekaribisha pendekezo la kufanya uchunguzi wa wazi wa mahakama wa kubaini kiini cha mkasa huo wa moto. Mwaka mmoja baadaye, familia za watoto hao 21 bado hazijapata haki. Clement Masombo, KTN.
Tusalie kwenye masuala ya elimu. Wanafunzi